Ya kawaida.
Ni 50-50 ukizingatia tumetoka kupoteza na hatujakuwa na consistency msimu huu. Kwa hiyo hii mechi kwetu sisi matokeo ni 50 kwa 50. Pointi moja ni muhimu sana kwetu. Tuko kwenye mbio kubwa sana ya kuwania nafasi za kufuzu kimataifa. Kwa hiyo tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi na kurekebisha yale mapungufu machache yaliyokuwemo tuweze kusonga mbele. Kimsingi ni kwamba mechi ilikuwa nzuri sana. Wachezaji wametoa kile walichonacho, walimu waliandaa vizuri mechi, imechezeshwa vizuri sana na waamuzi. Lakini mimi ningeomba kwa bodi ya ligi, Herry Sasii imetosha mechi zetu. Amecheza mfululizo mechi nyingi sana. Yaani hii hapa mechi iliyopita msimu uliopita na Simba hapa yeye. Mechi na Simba raundi ya kwanza yeye. Mechi na Yanga raundi ya kwanza yeye. Basi na marefa wengine pia wachezeshe. Yaani tusiwe tu kila siku tukifumbua mechi ya Azam na nani na Yanga au na Simba Herry Sasii kila siku, hapana.
Kwani kuna ubaya gani mwamuzi?
Tuzungushe. Hakuna ubaya basi tu, ila tubadilishe. Yaani wabadilike waamuzi ili mambo yaende. Yaani sio kila siku refa huyo huyo tu. Waamuzi wabadilike, wako wengi basi inatosha. Sio kwa ubaya lakini.
Zaka.
Hapana, sizungumzie, nazungumzia tu isiwe kila siku yeye. Yaani isiwe kila siku tu yeye mechi zetu na wengine wachezeshe pia.
Zaka, Simba huwa wanatamba kwamba wanawapelekea pumzi ya moto wapinzani wao.
Kuna shida gani?
Vipi leo nyinyi hapa?
Nadhani mmeona kama ndio pumzi ya moto hiyo hiyo, jibu wenyewe mtakuwa nalo. Nadhani kila mtu kaona mechi, kwa hiyo sio cha kuzungumza sana.
Mlikuwa mnapumua kawaida, hakukuwa na joto lolote kimchezo?
Umeona kila mtu ameona. Yaani unajua hivi vitu vingine viko wazi mno. Kuna vitu ambavyo mimi naweza nikasema vile ambavyo wengine hawajaviona. Kwa vile viko wazi mno kama hii, kama ni pumzi ya moto ndio hiyo. Anyway, si basi tumpata mafanikio. Kama walikuwa na nyingine au kama sauti tuliwaambia jana wasiwashe moto hapa uwanjani wameshindwa, kwa sababu hata hizi nyasi ni plastiki, hizi zikishika moto hizi hatukai hapa. Kwa hiyo bahati nzuri hakuna mauzauza ya moto uwanjani walowasha, jambo zuri.
Mlizuia.
Alikuwa kemea tu, ni mapepo. Ukikemea pepo, jamani, jana nimekemea, basi pepo limeshindwa.